Yes, mambo vipi? Mimi ni Daniel John na hii ni Bujepa TV. Sisi tunasema tumesanuka. Wakati huo Mheshimiwa Dorothy Gwajima akikwambia kataa ukatili, wewe ni shujaa, kupitia kampeni ya SMAUJATA. Lakini kwa siku ya leo kabisa tumeweza kupata nafasi ya kuzungumza na katibu wa SMAUJATA mkoa wa Mwanza. Tunataka tufahamu amejipangaje katika kuiendesha SMAUJATA. Habari yako mheshimiwa?
Salama, habari ya kwako mwandishi?
Nzuri, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hashimu Omari Ramadhani.
Kwa mara ya kwanza kabisa unachaguliwa kuwa katibu wa SMAUJATA, ulijisikiaje?
Ni kweli nilijisikia faraja na furaha kwa sababu mimi ni kiongozi, na unapokuwa kiongozi, unapokuwa unatenda shughuli zako za kila siku, huwezi kujua nani unamfurahisha, nani unamkwaza.
Vipi sasa kwenye swala zima la Mheshimiwa Gasto ambaye ni mwenyekiti wa SMAUJATA mkoa wa Mwanza, unalo la kutuahidi kwamba utafanya naye kazi kwa weledi?
Kabla ya kumtaja katibu ambaye alikuwepo kipindi mimi nikiwa shujaa wa kawaida, yule bwana Mr.
Ndio.
Revo amefanya kazi kubwa sana kwa tetesi ambazo nimezipata kabla sijaingia, lakini hata baada ya kuingia nimeona ni mtu mwenye msimamo, ni mtu mwenye kufuatilia, ni mtu mwenye kuhakikisha na taasisi anaijenga kuanzia kata kuja wilaya, mkoa hadi taifa. Amefanya vizuri na kuhakikisha kwamba amefanya vizuri, basi viongozi kitaifa wamemuona wakampandisha juu kwenda kuchukua idara nyingine kama katibu kwenda taifa kutoka mkoa. Sasa niseme kwa upande wa mwenyekiti wangu ambaye ni Mr. Gasto. Gasto kwa kweli yule ni jembe. Yule ni jembe. Mimi tangu nimeingia SMAUJATA nimezunguka naye maeneo mbalimbali. Ni kijana mdogo lakini ni mtu ana uweredi mkubwa sana kichwani. Ni kijana mdogo lakini msikivu. Ni kijana mdogo hana dharau. Ni kijana mdogo lakini anaitika akiitwa. Sasa mtu wa namna hiyo, ukishakuwa na mwenyekiti wa namna hiyo, basi wewe utakuwa umepata vitu vizuri katika utendaji wako. Sababu ni mara chache kukuta mwenyekiti ni mchangamfu au katibu ni mchangamfu au ni mtendaji na mwenyekiti mtendaji. Namaanisha nini? Kwamba hivi hawa watu wanahitaji kuwa pair. Mwenyekiti awe active na katibu wake awe active. Lakini wawe kitu kimoja, wapendane. Lakini ikitokea mwenyekiti na katibu hawaelewani, taasisi yoyote haiwezi kufanya vizuri. Sababu tayari kutakuwa kuna msigano pale. Na taasisi nyingi zinakufa kwa sababu ya wenye viti wanajiona wao ndo wao, mwisho wa siku katibu anaona yeye ana nafasi. Lakini afia katibu anajiona ndiye mtendaji, mwenyekiti anaonekana kama hana chochote, basi inaonekana wanadharauliana. Kwa hiyo vitu kama hivyo, misigano ikianza, taasisi nyingi zinakufa.
Sasa mwenye taasisi yake ambaye ni Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima, una jambo gani sasa la kuzungumza? Kwa sababu ukitazama kabisa taasisi yake ya SMAUJATA ndipo ina mwaka mmoja tu, lakini naona iko hoti sana, na ukitazama pia ni taasisi ambayo watu wengi wanajitolea 100% na imani, kwa sababu wanafanya kazi kwa moyo, hawapati chochote, ila wanafanya kazi kwa uzalendo na kulitumikia taifa lao.
Waziri wetu Mheshimiwa Dorothy Gwajima kwanza ni mchapakazi. Lakini mbali na uchapakazi ni mchangamfu. Unajua uchapakazi bila uchangamfu pia hauendi. Unaweza ukawa mchapakazi lakini wewe ukawa nunda tu, ukawa serious, hata wale unaofanya nao kazi watashindwa kuungana na wewe. Mama yetu kwa kweli ni mchapakazi, ni mchangamfu, yuko charming. Kwa hiyo na hii kazi tunayoifanya sisi ni sawa na daktari au mwalimu, lazima uchangamkie na wanafunzi wenzako, wanafunzi wako. Lakini kama daktari pia lazima umchangamkie mgonjwa wako, ndio atapata tafaraja ya kupona. Kwa hata sisi tuko kama walimu au kama madaktari. Kwa hiyo nachompongeza kwanza Mheshimiwa Waziri Gwajima ni mchangamfu, ni charming na ni mtu ambaye yuko flexible kabisa. Na nafikiri kama uliona hata Dodoma kwenye yale maadhimisho ya award ya aliongea na akawataja watu live ambao wanafanya vizuri na wapongeze wapewe vyeti.
Niliona.
Ni kwa sababu gani? Hataki kumung'unya maneno. Mtu anapofanya vizuri mpongeze pale pale mbele ya kadamnasi, watu waamini, wanawajua kile wanachokifanya, wapate morali ya kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo mimi namwahidi Mheshimiwa Gwajima kuona jina langu hakukosea, lakini pia viongozi wa taifa wa SMAUJATA hawakukosea kuona jina langu. Lakini pia mama yuko chini ya nani? Yuko chini ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Anamuelekeza, anamwagiza. Yeye ndo waziri wake, yeye ndo anayemwagiza. Na waziri anamwagiza nani? Anatuagiza sisi. Hakikisha mitaani kwenu, katani kwenu, wilayani kwenu, mikoani kwenu hakuna kitu kinaitwa ukatili. Kwa hiyo akishaagiza, sisi kazi yetu ni nini? Kutekeleza na kufanya kazi kwa uaminifu. Hii ni dhamana tumepewa. Lazima tufanye kazi kwa uaminifu, kwa kumheshimisha Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi kama katibu wa mkoa sasa nahakikisha mashujaa wote kwanza wanakuwa kitu kimoja.
Mashujaa kwanza wanakuwa ni waaminifu, mashujaa pia wanakuwa ni wachangamfu, lakini pia mashujaa wao ni watu wenye kujitoa, kwa sababu taasisi yoyote ukifanya kazi hauna malipo, wengi wao wanarudi nyuma. Lakini sisi kwa sababu tumeshakuwa wazoefu kufanya kazi kwenye taasisi hizi ambazo hazina malipo, ni kwa ajili ya kuitumikia jamii, lakini pia hii sisi tunaita ibada, kwa sababu tunafanya kama kazi ya Mungu, tutalipwa na Mwenyezi Mungu mbele ya safari. Hivyo basi mimi nasema kabisa kutoka moyoni, katika uvungu wa moyo wangu, Mheshimiwa Gwajima waziri, tutaendelea kumuunga mkono, tutaendelea kushikamana naye popote pale alikotuagiza tufike, tutafika. Kikubwa ni kuhakikisha haturudi nyuma, tunasonga mbele. Na hii taasisi, kitu ambacho nimekigundua, inakuja kwa kasi kubwa sana. Ndani ya muda mfupi imekuwa na jopo la watu, na watu wanahitaji na wanaomba kila kunapokucha kuingia kuwa SMAUJATA. Haijalishi mnalipwa hamlipwi, cha msingi ni kutetea jamii, kwa sababu mambo ni mengi kama unavyoona yaliyotuzunguka saizi, maadili yamemomonyoka, lakini pia familia nyingi zimekuwa zikiharibika, lakini watoto wa mitaani wamekuwa ni wengi kwa sababu ya mambo kama haya katika majumba yetu. Nitahakikisha SMAUJATA mkoa wa Mwanza inainuka zaidi ya kama ilivyokuwa, kwa sababu lengo kubwa ni kuwaunganisha mashujaa wote wawe kitu kimoja.
Hivi unahisi ni kwa nini taasisi ya SMAUJATA siku ya mtoto wa Afrika ilikuwa na watu wengi kuliko taasisi zingine zote, ukilinganisha na zile taasisi za malipo?
Taasisi yoyote ikiwa haina majungu, haina kona kona, haina umimi, haina kwamba mimi ndo natakiwa niwe mimi sio wewe, basi hiyo haitadumu na haitakuwa nzuri.
Mimi ndo kinara
Sasa ukiona hivyo, jua ni taasisi ambayo imejiachia katika nyanja zote, kuanzia shujaa wa kata kuja shujaa wa wilaya kwenda shujaa wa mtaani kwenda taifa, wote wanaonana ni watu wanafanana, wote wanajiona ni watu wamoja, wote wanao lengo lao ni kutokomeza ukatili, na kutokomeza ukatili hakuna bosi. Kwa hiyo ni taasisi ambayo imejipambanua, haimbani mtu kana kwamba sasa anajiona yeye ni mpweke, haimbani mtu kana kwamba anajiona kwamba sasa yani anabanwa kana kwamba anashindwa hata kufanya kazi zake kwa uhuru, kwa sababu anahisi kama vile atakuwa kila akikohoa amekosea. Hiyo ni mbaya kwa kweli. Mashujaa wako huru, wako flexible na wanaipenda taasisi kwa sababu kwanza, kama nilivyosema, kiongozi aliyeko pale juu ni mcheshi, ni mchangamfu. Kwa hiyo hata sisi tunaomfuata lazima tuwe wacheshi na wachangamfu. Mbona kuna taasisi zina miaka 4, 5, 6, ukiita watu wanaenda wawili watatu na viongozi tu peke yake. Mimi sitakubali taasisi hii iharibike kwa sababu ya ubinafsi. Sitakubali taasisi iharibike kwa sababu ya mahusiano binafsi. Sitakubali taasisi iharibike kwa sababu nampenda fulani. Nachotaka mtu akifanya kazi apewe pongezi zake. Na hakikisha wilaya zangu 9 zote, wilaya Nyamagana, wilaya ya Ilemela, wilaya ya Misungwi, wilaya ya Kwimba, wilaya ya Buchosa, wilaya ya Sengerema na wilaya ya Magu, Ngudu, Chanela. Kwa hiyo Na Ukerewe nishaitaja.
na Ukerewe.
Kwa hiyo namaanisha nini? Kwamba wale wote wilaya zote nahitaji wao wajione wao wote ni kitu hiki kimoja. Sitataka kuona ubaguzi wa wilaya ya Nyamagana sababu iko mjini ndio inakuwa hot kuliko wilaya ya Ukerewe. Taarifa ikitoka ya Ukerewe, taarifa ikitoka ya Misungwi, taarifa ikitoka ya Kwimba ifanane kama ilivyotoka ya Nyamagana na Ilemela. Nataka tuwe kitu kimoja. Lakini nahitaji makatibu na wenye viti wa wilaya wapige kazi kuhakikisha hii taasisi inaendelea kukusanya watu wengi ili tutokomeze hivi vitendo vya ukatili vimekuwa ni vingi.
Kuna ule msemo mmoja wa mwandishi wa habari anaitwa Daniel John kwamba mla wali kala wali wake. Hivi unahisi hapo Mheshimiwa Rais kwenye swala zima la kumteua Waziri Dorothy Gwajima, Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa amechelewa wapi?
Mama amekaa akafikiria, akapima, akaona nani nimweke kwenye taasisi fulani, nani nimweke kwenye wizara fulani, nani niweke katibu mkuu, nani nimweke hapa. Rais anapomteua mtu tayari amelenga.
Imekuwa kitofauti sana kati ya mawaziri wote toka misingi ya dunia kuumbwa. Yaani amekuwa ni waziri, unajua waziri ni mtu mkubwa.
Najua.
Waziri ni mtu mkubwa sana. Amekuwa ni waziri ambaye yuko simple sana, nazungumza hivyo, na amekuwa ni waziri ambaye anapenda sana kujichanganya na watu wa kawaida.
Naam.
Na amekuwa ni waziri ambaye kuna mtu mmoja ni katibu wangu niko naye hapa alizungumza, hapendi kujimwambafai. Sasa Niliyekaa naye hapa alishawahi kugusia kitu kama hicho. Waziri hawapendi kujimwambafai kwamba mimi ndio waziri. Anaweza pia kuongea na SMAUJATA kabisa hata ambaye hana cheo chochote. Hivi katika hiyo level au katika hiyo ngazi aliyopewa na hiyo taasisi ya kushughulikia masuala mazima ya kimaendeleo, unahisi yuko kwenye asilimia ngapi?
Unajua kuna wengine akishakuwa kiongozi ye kuongea na Hashim wala hawezi.
Anaona kawaida.
Yaani kwanza kukutana na Hashim mpaka mnakaa unaongea naye kwanza watu wanakushangaa, si wamekutana wapi, wamekutanaje? Viongozi wa namna hiyo nafikiri labda wamebaki wachache.
Kwa sababu tumemuona unaweza ukaposti kitu akakomenti waziri, ambapo kwa zamani waziri yoyote yule ukiposti kitu akakomenti lazima uscreenshot ili na wewe ujisifu kwamba waziri kakomenti. Lakini kwa Mheshimiwa Dorothy Gwajima imekuwa ni kawaida kwamba ukikomenti kwenye peji zake anakujibu, ukimpigia anapokea simu, yani hana ile hali kama ya
Naam. Acha niwe shahidi katika hilo.
ndio.
Mimi niko kwenye magrupu baada ya kuteuliwa, nimeungwa kwenye magrupu na ambapo yumo ni admin pia, no, kwenye magrupu ya admin naye yumo kama waziri, yani kama mtu wa kawaida tu.
Kama mtu wa kawaida usikute hata na sio hana
Tena hata admin hana, mimi nimefuatilia kuangalia kwenye maadmin hayumo kwenye admin, yani SMAUJATA wa kawaida.
hayumo.
Lakini sasa cha ajabu jina lake sasa inaonekana liko pale. Nashangaa mimi baada ya kuunga pale amenipongeza. Amenipongeza, karibu sana shujaa.
Yeah. Kama mtu kama
Ameandika kama mtu wa kawaida kabisa yani. Mimi nikamwambia hivi, asante sana mheshimiwa mama. Unaona? Kwa hiyo kama unachokisema yani waziri kucomment message yako.
Waziri
Kwanza
unajisikiaje kwanza hapo?
acha waziri, hata mkurugenzi labda wa kampuni fulani au meneja tu.
Akicomment.
Yani kwanza kupiga simu akaipokea ni wachache sana.
Ni wachache.
Au hata akakuta misiko akasema huyu anitafuta, ngoja nimtafute, hana muda kabisa huo. Piga simu anakata na nyuti anaweka pale. Niko kwenye kikao. Pengine yuko free tu. Kwa hiyo muda hawana kusoma hata message zetu. Lakini mheshimiwa Waziri Gwajima kikweli, Mama Dorothy yuko vizuri.
Zidorosi.
Amenipongeza na amenikaribisha kabisa.
Kwa sababu waga wanasemaga kwamba ukweli bwana waga unasemwa, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ni tuseme, yani ni mtu hata kwenye peji zake tu ukicomment kitu anakuwa haipiti hata dakika moja ashakujibu.
Mama yuko social. Mama yuko social sana. Mimi namsifu sana na nampongeza sana. Ni mtu wa watu. Lakini hizi kazi zinahitaji utu pia. Unajua hizi kazi zinahitaji kwanza uwe mlezi, uwe mama mzuri, uwe baba mzuri. Huwezi kutokomeza ukatili kama wewe sio mama mzuri au baba mzuri. Na hayo nimeyasema nafikiri awali. Kwa hiyo mama, ile sura anayoionyesha aidha kwenye magrupu au kwenye peji zake au kwenye jamii ni uhalisia alionao, wala hekti wala igizi na aji mwambafai. Sio, unaelewa? Unajua ukifanya vizuri hutaonekana.
Ungependa sasa, maana mashujaa wengi wamekuwa na nafasi au SMAUJATA wengi wanafanya kazi ila wanatamani sana siku moja wamuone Mheshimiwa Dorothy Gwajima live.
Kwa hiyo naamini mama, kama unanisikia Mama Gwajima, wewe ni mcheshi, wewe ni mchangamfu, wewe ni jembe, na kuomba sana kwa niaba ya wanamwanza na mimi kama katibu, ili unisimike vizuri, ili nifanye kazi yako vizuri, waamini kwamba kweli nikikuita unaitika, na kuomba uje kwa unyenyekevu, nanyenyekea Kwa unyenyekevu mkubwa, mama Mheshimiwa Dorothy Gwajima waziri.
Kwa unyenyekevu sasa hapo. Unanyenyekea waziri yule. Ndio. Waziri huyo.
Lakini siwezi kutaja waziri bila mbunge, lazima tuwe mbunge?
Na mbunge.
Mbunge, waziri.
Ana kofia nyingi.
Na kuomba sana mama wa watu, kioo cha jamii, wewe ndo jamii yenyewe, tunakuomba njoo Mwanza, niambie tu katibu wangu, ninakuja siku fulani, watu nitawaandaa, utawakuta.
Ndio. Sasa je,
Mama utakula samaki, mama utawaacha samaki.
Atakula fish.
Atakula.
Haya bwana.